Ambako tume ya uchaguzi imeamua kurefusha muda wa kupiga kura katika vituo ambavyo havikufunguliwa kwa zoezi hilo hapo jana. Rais Felix Tshisekedi anatetea kiti chake katika uchaguzi huo uliokumbwa na ushindani mkali kati yake na wagombea wa upinzani Moise Katumbi, Martin Fayulu na Denis Mukwege, ambao wote walisema shughuli nzima ilikumbwa na vurugu na walidai haikupangwa vyema. Je, hali iko vipi kwa wakati huu? Mwandishi wetu Salehe Mwanamilongo yupo mjini Kinshasa na anatupa picha kamili ya mambo yalivyo kwa sasa.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi CENI Denis Kadima amesema zoezi la upigaji kura limeongezwa hadi Alhamisi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura kwa sababu ya kuchelewa kuanza kwa zoezi hilo.
Nous sommes déçus quand même qu'il y ait eu un certain nombre d'actes de vandalisme dans un certain nombre de places à travers le pays.
Tumefadhaishwa kwamba kulikuwa na visa vya uharibifu katika baadhi ya maeneo kote nchini, lakini wananchi wanaonyesha kuvutiwa na uchaguzi na kwangu imenipa matumaini.
Mais n'empêche, c'était un grand moment. Et pour moi, ça me donne de l'espoir.
Vituo vyote vya kupigia kura vilikusudiwa kufungwa saa 11, lakini kwa sababu vingine vilichelewa, tume ya uchaguzi imerekebisha ratiba. Wasimamizi wa vituo hivyo wameambiwa kuhakikisha vinasalia wazi kwa saa 11 baada ya upigaji kura kuanza. Hata hivyo, baadhi vinaweza kukaa wazi kwa muda mrefu zaidi, kwani lazima mtu wa mwisho kwenye foleni aruhusiwe kupiga kura bila kujali wakati. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema hatua hiyo haitaathiri matukio ya uchaguzi. Upinzani tayari umelalamikia uchaguzi huo na kuuita wenye vurugu na uliojaa kasoro. Kwenye taarifa ya pamoja, wagombea watano wa kiti cha urais wameuita uchaguzi huo kuwa kichekesho. Wagombea hao wakiwemo Martin Fayulu, Denis Mukwege na Floribert Anzuluni wametaka uchaguzi urudiwe na kuwekwa na tume mpya ya uchaguzi. Theodore Ngoi, msemaji wa wagombea hao, amesema kilichofanyika jana Jumatano nchini Kongo sio uchaguzi.
L'opération de vote n'aura été qu'un simulacre,
Zoezi la uchaguzi lilikuwa ni jaribio la uchaguzi ambao matokeo yake yatawahusisha baadhi ya watu waliopiga kura katika baadhi ya vituo vya uchaguzi. Kwa hiyo tunawataka raia wa Kongo, tume ya uchaguzi, serikali inayoondoka na jamii ya kimataifa kufahamu kwamba ifikapo asubuhi ya Alhamisi tarehe 21 Desemba kwamba uchaguzi uliotarajiwa Desemba 20 haukufanyika kulingana na katiba na sheria ya uchaguzi.
n'ont pas eu lieu, comme le prévoit la Constitution et la loi électorale.
Raia wa Kongo walijitokeza kwa wingi mapema jana kushiriki zoezi la upigaji kura, lakini kulikuwa na visa kadhaa vya ucheleweshaji wa zoezi hilo. Sababu kubwa ni ukosefu wa vifaa vya kupigia kura katika majimbo yote 26 ya Kongo. Waangalizi wa uchaguzi kutoka makanisa ya Katoliki na Kiprotestanti nchini walisema theluthi moja ya vituo vya kupigia kura kote nchini havikufunguliwa, na vituo 45 vilivyofungua milango yake vilikabiliwa na matatizo ya mashine ya kupigia kura. Matatizo mengine yalitokea pale wapiga kura walipokosa kuona majina yao kwenye daftari ya kupigia kura. Hapa mjini Kinshasa, vituo vya kupigia kura vilibaki wazi hadi saa 5 usiku. Kidole cha lawama kinaelekezwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo licha ya dola bilioni 1.2 milioni ilishindwa kuandaa uchaguzi unaoaminika. Kongo ni takriban mara 4 ya ukubwa wa Ufaransa, lakini haina miundo mbinu ya kimsingi. Hata baadhi ya miji yake kuu haijaunganishwa na barabara. Umoja wa Mataifa, Misri na nchi jirani ya Congo Brazzaville zilisaidia kusafirisha nyenzo za uchaguzi katika maeneo ya mbali, lakini hata hivyo bado kuna maeneo ambayo vifaa vya uchaguzi bado kuwasili. Takriban watu milioni 44 walijiandikisha kupiga kura kufuatia kampeni iliyotawaliwa na hali mbaya ya ukosefu wa usalama. Ni Salehe Mwanamilongo, DW, Kinshasa.
Asante Salehe Mwanamilongo kwa taarifa hiyo. Wakati hayo yakiarifiwa, msikilizaji, baadhi ya raia waliozungumza na DW katika maeneo tofauti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wanatumai rais ajaye atazingatia kwa umakini zaidi suala la usalama wa taifa hilo na kuangalia hali ya jamii ya watu wote. Hawa ni baadhi ya raia kutoka Goma, Kisangani, Bukavu na Lubumbashi. Tuwasikilize.
Nasikia bien, nasikia mzuri sababu nilichagua na mimi tuna imani na matumaini ya kwamba CENI itaheshimu kura zetu na itachangia kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kama ni rais wa sasa, kama ni rais mwingine wataingia, balete tu mabadiliko ya mzuri.
Tuone changement kwa nchi yetu, ndio tunapenda. Niko mwalimu Kunyalukembe, Nafundisha sipate kitu, maisha kwenda tu polepole juu basi si ndio tulifungula babatu yote beba kwa ba president, lakini banatutia si ndio tunakuwa ba mwisho.
Niseme kwamba hii miaka 5 ni mtego ambayo tunapatia rais ambaye atakaye tuongoza. Ni mtego kwa sababu miaka 5 ambayo imepita na zingine kula tujiona mabadiliko kabisa, lakini hii tunatumaini ya kwamba hata ambaye atakayeingia atajua kwamba wananchi wanamsubiri kwa kitu fulani, kitu kizuri.
Tunaaminia CENI yetu sababu tunajua pour le moment hali yetu ya nchi iko vizuri, sababu tunajua yote yenye CENI tatoka, sisi tutekubali sa vile wazalendo wa nchi.
Priorité ya badirigeants batakuwa élus, mimi naweza lomba bajikaze surtout juu ya sécurité ya pays, baangalie sociale ya peuple.
Hapa mimi nachagua, mimi nasikia vizuri sana, kwani kuchagula rais iko haki ya wananchi. Ndio mimi nafurahi sana hivi mimi nimchagula rais, na ngoja watu wenye na bachagula batushukisie dolar na kututengenezea barabara. Barabara inakufa, biashara Kisangani haiko.
Naam, ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakitoa maoni yao juu ya shughuli ya uchaguzi namna ilivyofanyika hapo jana, pamoja na matarajio yao kwa viongozi wapya watakaochaguliwa. Tukisonga mbele, tukibakia hapo hapo katika swala hilo la Kongo, wengi walipiga kura hapo jana katika taifa hilo katika uchaguzi unaoonekana kuwa ni kipimo kwa rais anayetetea kiti chake Felix Tshisekedi kuiongoza nchi hiyo kupata amani inayohitajika na maendeleo. Wapinzani wake wakuu kama nilivyokueleza ni Moise Katumbi, Martin Fayulu na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Denis Mukwege. Kuna mambo mengi ambayo bado Tshisekedi anapaswa kuyashughulikia iwapo atachaguliwa kuliongoza tena taifa hilo kwa muhula wa pili. Mwandishi wa DW Isaac Mugabi anaangazia umuhimu wa uchaguzi huu wa Kongo katika uchambuzi huu unaosomwa studioni na Suleiman Mwiru.
Georges Bamwe, kijana wa miaka 27 ambaye pia ni dereva wa bodaboda, anasema anasikitishwa mno na hali ya mambo nchini Kongo. Miaka 5 baada ya kuhitimu diploma ya masuala ya kompyuta, mkazi huyo wa Goma, mashariki mwa nchi hiyo, bado anapitia wakati mgumu kupata kazi ama pesa za kuanzisha biashara kwa fani aliyosomea. Akizungumza na shirika la habari la Reuters amesema, na hapa namnukuu, "Nilijiambia tu mara baada ya kuhitimu, sasa angalau naweza kushuka kwenye baiskeli hii, maana sasa hivi nimepata diploma na sasa wanaweza kuniajiri, lakini haikuwa hivyo." Mwisho wa kumnukuu. Katika kazi anayofanya ya kuendesha bodaboda, Bamue anapata karibu dola 30, lakini kutokana na mfumuko wa bei uliokithiri wa Kongo, kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo na mahitaji mengi, kipato chake kidogo, anatatizika kujikimu kwa kulipa kodi ya nyumba na kuhakikisha familia yake inapata mahitaji muhimu. Bamue, kama walivyo mamilioni ya Wakongomani wengine, ameshuhudia mabadiliko madogo tu ya hali yao ya kimaisha licha ya utajiri iliyonayo nchi yao tangu alipoingia madarakani Rais Felix Tshisekedi mwaka 2019. Lakini kwa nini uchaguzi huu nchini Kongo ni muhimu na unafuatiliwa zaidi duniani? Phil Clark ni profesa wa siasa za kimataifa katika chuo kikuu cha London nchini Uingereza.
One of the reasons that the Congolese elections are so important globally is that Congo is one of the largest producers of the natural resources that are so central to the global economy.
Moja ya sababu ambazo uchaguzi wa Kongo ni muhimu sana duniani ni kwamba Kongo ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa maliasili ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa dunia.
That includes enormous lithium reserves that are central to the sustainable and environmental manufacturing plans that many countries have.
Hiyo inajumuisha hifadhi kubwa za lithiamu ambazo ni msingi wa mipango endelevu na ya utengenezaji wa mazingira ambayo nchi nyingi hazina. Kwa hivyo kuendelea kukosekana kwa utulivu na usalama mashariki mwa Kongo bila shaka kutaathiri uwezo wa makampuni ya kimataifa kupata rasilimali hizo ili kuziuza kwa usalama kwenye soko la kimataifa.
So continued instability and insecurity in Eastern Congo undoubtedly will affect the ability of global companies to extract those resources, to sell them safely on the international market.
Kwa hiyo makampuni mengi sana yanayohusika na viwanda hivyo yatakuwa yakifuatilia uchaguzi huu kwa karibu sana.
So many companies involved in those industries will be watching this election very closely.
Kuwepo kwa mapigano kati ya makundi hasimu yenye silaha mashariki mwa Kongo katika miaka ya hivi karibuni na uwepo wa vita vya kikanda vya miaka mingi ambavyo vilipamba moto katika miaka 1990 na miaka 2000 vinachochea kudhoofisha maisha raia wa nchi hiyo. Kundi la M23 ambalo linatajwa kuungwa mkono na Rwanda limeteka maeneo mengi tangu lianze kampeni zake mwaka 2021. Wapiga kura katika maeneo ya jimbo la Kivu Kaskazini linalokaliwa zaidi na wapiganaji wa M23 hawakuweza kupiga kura siku Jumatano. Mbali na kundi hilo, yapo pia makundi mengine kama vile ADF na Codeco, makundi yanayodai kuwa yanapigana mara kwa mara ili kutetea haki za wakulima. Kwa upande mwingine, Marekani imethibitisha utayari wake wa kufanya kila namna kuhakikisha kuwa inatumia nguvu yake ikiwemo kuwanyima visa wale wote ambao wataharibu mchakato wa uchaguzi nchini Kongo. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wahamiaji ni kwamba zaidi ya watu milioni 26 nchini Kongo wanahitaji msaada wa kiutu kufuatia athari za ukosefu wa usalama. Pamoja na hayo, watu wa Kongo wanasifika kwa ucheshi wao na ustadi katika kukabiliana na hali ngumu. Wengi wao hupenda kurejelea ibara ya 15 ya katiba ya nchi yao ambayo inalenga kuwaelekeza wananchi kutatua mambo yao wenyewe. Muziki pia una jukumu kubwa katika utamaduni wa nchi hiyo.